Na mtazamaji, siku ya Krismasi ilianza bila matukio makubwa ya utovu wa usalama kuripotiwa kote nchini. Barabara kuu zilikuwa hazina watu, huku Wakenya wakisherehekea Krismasi nyumbani mwao na katika maeneo ya burudani. Huduma ya polisi ya kitaifa inasema kuwa wameimarisha uchunguzi nchini na vilevile katika maeneo ya mpakani na kuwahimiza Wakenya kuwa waangalifu na kuzingatia kanuni za trafiki.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kwenye barabara kuu ya Nairobi Namanga. Shughuli haba iliripotiwa kwenye barabara kuu ambayo huwa na shughuli nyingi. Sehemu ya kuegesha magari pia haikuwa na magari, huku Wakenya wakiadhimisha sikukuu ya Krismasi. Kundi la mashirika mbalimbali likiongozwa na naibu inspekta jenerali wa polisi wa utawala Gilbert Masengeli walikuwa kando ya barabara kuu ya Nairobi Namanga walipokuwa wakishika doria katika maeneo mbalimbali ya nchi kulinda amani.
Crime cases have reduced drastically, reasons being that we've partnered well with the community and the people have seen the sense of living in peace, and also they have been telling us and informing us of the bad guys who've been around to ensure that we've been very proactive.
Tunamwambia aendelee na moyo kama hiyo hiyo, na sisi kama wakazi wa Bisil tutajitolea kusupport serikali kwa sababu tumeona anafanya kazi mzuri, anatembea kwa barabara, anasaidia magari, anatembea kama mwananchi ya kawaida.
Barabara kutoka Namanga mpaka Nairobi huko tuko salama, hakuna shida hii barabara.
Masengeli akizungumza na KBC alisema matukio machache kuhusu usalama yameripotiwa, akitoa wito kwa Wakenya kuwa waangalifu na kuhakikisha wanazingatia nidhamu barabarani ili kuepusha ajali wakati wa likizo.
The message to the drivers and the truck drivers are also the passenger drivers to ensure that they do not take alcohol while driving. Do not drive under influence at all times. Do not overtake recklessly. Just observe traffic rules as regulation and rule of law is.
Kila wakati ndio barabara isikuwe na hizo accident, ndio usalama wa watu ikuwe sawa.
Aliwahimiza wale waliosafiri mashinani na walioamua kusalia mjini kwa ajili ya sherehe hizo kusherehekea kwa uwajibikaji na kudumisha sheria na utulivu. Zaidi ya hayo, Masengeli alifichua kuwa walikuwa wameimarisha usalama katika mipaka ya Kenya na Somalia katika msimu huu wa sikukuu na baadaye.
The situation is calm because of the multi-agency approach that we've done with the securing our borders. All the security agencies are on high alert and ensure that the Kenya-Somalia border, the Kenya-Ethiopia border, the Kenya-Uganda border are all secured and are safe. As we talk today, we want to assure you that the officers are out there on patrol and ensuring that everything is calm.
Compared to the last year.
Alitoa wito kwa Wakenya kushirikiana na mashirika ya usalama ili kudumisha amani wakati wa sherehe hizi.